Kwa sababu hiyo tutajadili mambo haya. Familia nyingi leo hii zina magomvi, ndoa nyingi sio tamu, na shetani anazitumia sana. Mashambulizi yake kwenye familia ni makubwa. Anajua akishapata familia akiitawala, amelitawala kanisa, kwa sababu kanisa ni muunganiko wa makanisa madogo madogo ambayo ni familia. Na hivyo ikiwa mama haombi, baba haombi, shetani anaweka kiti kwenye hiyo familia na anaishi. Tukumbushane jambo ambalo tunalifahamu, baba na mama walioko hapa, vijana wa kike na wa kiume walioko hapa. Jana tulizungumza sana juu ya wanawake, tuligusia zaidi. Hebu leo tuangalie juu ya baba wa familia. Mungu anamuagiza mwanaume, anamuagiza kumpenda mke wake. Katika bustani ya Edeni, Mungu alipomuumba Adamu, alimuagiza kula matunda yote, mti wa katikati usile. Alimuagiza yeye kama mkuu wa familia, hata kabla Hawa hajaja. Na ili ujue kwamba baba ni mkuu wa familia, alipokula tunda Hawa peke yake, kilitokea nini? Halo, kilitokea nini? Hakikutokea kitu, si ndio? Mpaka alipokula nani? Baba wa nyumba asiponia moyoni, asipoazimu kuwa mcha Mungu na kuikabidhi familia yake kwa Yesu, familia inakosa mwelekeo. Baba ambaye ni mcha Mungu, mama na watoto hawana namna. Tunasoma katika Waefeso 5, nisome mafungu haya tukumbushane. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Napenda tujadili haya maneno yanayopatikana hapa. Mungu anamuagiza mwanaume kupenda, na anamuagiza kupenda kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba na anajua hiyo ndio shida yake. Anamwambia kupenda kama Kristo anavyolipenda kanisa. Bahati mbaya sana, wanaume wengi wanasema mimi nimeokoka, wanaenda kanisani, lakini upendo kwa mkewe haupo. Anapenda kwa sababu, na zile sababu zikikosekana kwa mke, basi mume anaanza shida, upendo ule haupo. Mke wangu anitii, mke wangu afanye hivi. Anasema hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mahali popote. Una suti 5 6 ndani ya nyumba, mke wako hata nguo ya kusimama nayo kwa watu hana. Ukisimamishwa na mkeo hata hamfanani, na bado huyo ni mkeo. Mpende mke wako. Salama ya mwanaume ni kupenda. Na unajua unapopenda mke wako unajipenda mwenyewe, na kwa kupenda mke wako unapata baraka nyingi, lakini pia unaishi kwa furaha, kwa sababu mke akijua kwamba napendwa anaishi kwa furaha sana, na anaishi akijiachia na anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mke akijua kwamba anapendwa analala Watoto kwa furaha, anatengeneza watoto vizuri. Mke mwenye huzuni, ile huzuni huwa inahamia kwa watoto, na si hivyo tu, inamdhuru baba mwenyewe zaidi. Baba angeiga mfano wa Kristo anavyolipenda kanisa lake na kulitunza. Anasema hayo mafungu mnayajua, maana ni mengi. Amezungumza katika Mwanzo, akazungumza katika Mathayo. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Wako akina baba wengi hilo fungu hawajalielewa. Bado anaambatana na familia yake. Yaani yeye anaambatana na mama yake, anaambatana na baba yake. Haina maana unapooa basi uache kuwapenda wazazi wako, la, lakini unaambatana na mkeo. Inamaanisha nini? Mmejadili jambo na mkeo, mmepatana. Mwanaume ambaye kichwa chake ni kibovu, na hao wanaume ni wengi sana, na wanaleta huzuni kwenye familia. Halo mama, mnaendeleaje? Sisi huku hatujambo. Unajua tumeleta kiwanja hapa Miso, sasa tunataka twende tukanunue. We ni mjinga eh? Hapa kwetu hujajenga, utajengaje huko? Usinunue huko. Basi mama anarudi kwa mkewe. Mama, hata asiposema mama, nimeona kwanza tukanunue nyumbani kule, tukajenge nyumbani, alafu ndio tujenge hapa. Hivi huyo ni mwanaume kweli alitosha kuoa? Na hao ni wengi. Kila jambo analopanga na mkewe anaongea kwanza kwao, anauliza. Ninyi vijana mlioko hapa, kuambatana na mke ni kufanya mambo yenu pamoja, mawazo yenu mamoja, kila jambo lenu ni moja. Haina maana wazazi mnawaweka kando. Wazazi wanabaki kuwa washauri. Ni vizuri kama mmeshanunua mkiwaambia wazazi, si vibaya. Mungu wetu ni mwema, ametujalia tumenunua kiwanja mahali fulani. Lakini wewe hufanyi jambo lolote, unarudi tena kwenda kuuliza. Kama ulikuwa hujatosha kuoa, kwa nini umeoa? Wa namna hiyo bado hajatosha. Na wanawake wengi wanaishi kwa kusononeka. Hakuna jambo linalofanyika bila huyu baba kuuliza wazazi wake, na wazazi wanakataza, na anasikiliza wazazi wake kuliko anavyosikiliza mkewe. Kwa kufanya namna hiyo, hii ndoa haiwi na wawili, inakuwa na wangapi hapo? Na wengi. Ambatana na mke wako, hiyo ndio salama. Ambatana na mke wako, hiyo ndio salama yako. Ambatana kimawazo, jua anachohitaji. Mke ambaye mume wake wanaambatana pamoja, mume huyu atajua mke wake anahitaji nini. Hata siku ambayo huyu mama ana huzuni fulani, baba akimwangalia atagundua. Wakina mama ni wepesi sana kumwangalia mume wake na watoto na kujua kwamba leo mambo si shwari, lakini wanaume wengi hawajui kusoma nyakati. Mke anaweza akawa na huzuni na mume asigundue. Ambatana na mke wako. Wanawake walivyoumbwa, wameumbwa, na ndio maana jana tukasoma lile fungu la Petro wa kwanza 3 na lile fungu la 7. Wanaume wengi wanachukulia kwamba mwanamke ni dhaifu, kama neno la Kiswahili lililotumika pale. Mwanamke sio dhaifu vile dhaifu unavyojua wewe. Yeye ni chombo au ni mtu ambaye anahitaji kutunzwa zaidi. Wanawake wanajua mtoto huwa anabebwa ubavuni, pochi zetu huwa tunaweka ubavuni. Kitu kinachotoka ubavuni, kinachokaa ubavuni ni kitu cha thamani. Mwanamke ni kitu cha thamani. Ili ujue uthamani wake, ana uwezo wa kukukokota wewe mwanaume na watoto wako akawapeleka motoni. Mwanamke anao uwezo. Mwanamke ana uwezo wa kukokota mume wake na watoto akawapeleka paradiso. Anaweza. Mwanamke ndiye anayeweza kutengeneza mazingira ya nyumbani ili hiyo nyumba iwe ya Kikristo. Baba akishasimamia, kama mama hataki, haitakuwa nyumba ya Kikristo. Unajua hilo? Unafahamu? Ili ibada iwepo, ni nani anapaswa aitengeneze? Mazingira yanaandaliwa na mama. Mama anayebandika maharage saa 1, kuna ibada hapo? Halo? Mpaka mke wako aamue kwamba akubaliane na baba kwamba hii nyumba ni ya Kikristo. Saa 12 chakula kimeiva na watoto wameoga, saa 1 ibada. Mama ndiye anaweza.
Mama ndiye anayeweza aamke asubuhi, atengeneze uji, atengeneze kitafunwa ili nini? Watu wawahi kwenye ibada. Mwanamke ndiye anaweza. Baba anaweza akawa Mkristo mzuri sana kama mama sio, mambo hayaendi. Na hivyo ungeambatana na mke wako, ungempenda mpaka mwenyewe akajua. Kwa kufanya hivyo, huyu mama kila jambo la kiroho kwake moyo unakuwa mweupe na linamuingia. Mwanamke akijua anapendwa, kwake ni ulinzi. Wanaume, msifikiri kwamba wewe tu ndio umemuona huyo mwanamke. Hiyo ndio shida ya wanaume wengi. Anaangalia mke wake anafikiri kwamba ni yeye tu ndiye aliyemuona kwamba ni mzuri. Wengi pia wanamuona, na yeye sio malaika. Mwanamke anapenda mtu anayemdekeza hivi na kumjali. Jali mke wako. Upendo wako anaoweza kuupima ni yeye. Namna unavyoongea naye. Hakuna jambo linauma kwa mwanamke kama unazungumza na mumeo, yeye hakuangalii, anaangalia kama ni kompyuta au kazi yake anaendelea. Akina mama, punga mkono. Unamsemesha mumeo na anaendelea kuangalia kompyuta yake na anaendelea na kazi, alafu huku anakujibu. Ilikuwaje? Anasemaje mchungaji Mng'ong'o? Kumbe. Mwanamke anapenda na kufurahi mume wake anapomsemesha, amuangalie. Tunafurahi sana. Unaona kwamba kumbe anafanya nini? Anakujali. Andiko linasema ishini na wake zenu kwa akili. Ishi naye kwa akili, kwa sababu wewe na yeye mmeumbwa tofauti. Mwanamke ana maneno mengi kwa siku, mengi mno. Na mara nyingine anazungumza kiasi kwamba baba anaona huyu anazungumza upuuzi, lakini ndivyo alivyoumbwa. Salama yako msikilize, na salama yako nyingine msaidie awe Mkristo ili apunguze maneno, aingie kuimba, akashuhudie, awe mwinjilisti kama mimi. Mume wangu anaenjoy kwa sababu ndani nina machache mengi sinatoa kwenu. Sasa we mke wako haimbi, hafanyi chochote. Vijana ambao hamjaoa, yule mwanamke ambaye mkimya huwa maneno yote anamaliza kwa mumewe. Kama hamjui ndio mjue hivyo. Wale waongeaji huwa kwa mume wake sio mwongeaji hivyo, yanakuwa yashapungua. Msaidie sasa mke wako. Mwanamke hapa nikirudi nianze kumsimulia mume wangu. Namsimulia tangu nilivyopanda gari, njiani kilichotokea, nilipofika nilivyopokelewa, huko hotelini, kila kitu unasimulia. Mwanaume asimulii hivyo, anasimulia mwanzo na mwisho labda kama ni lazima. Hapa katikati hapa sio shughuli yake. Lakini sisi unasimulia hata kitu ambacho unaona kabisa sio cha maana, lakini ndivyo tulivyo. Na umeambiwa uishi na mimi kwa akili. Na mwanaume anayeweza kuishi na mkewe kwa akili ni yule tu ambaye ameachia moyo wake kwa Yesu. Mume anayeacha moyo wake utawaliwe na Yesu, ni rahisi sana kupenda mke wake. Kwa maana hakuna mwanaume anayeweza kupenda mke wake asipopenda kwanza Mungu wake aliyemuumba. Salama yako, mpende Mungu. Usipompenda Mungu utaweza kupenda huyu mwanamke kiumbe? Tena ndani yake ana udhaifu mwingi na ujeuri uliojaa kwa ajili ya Ibilisi. Ambatana na mke wako. Ukiambatana na mke wako utagundua vitu vingi sana. Ulioa mke wako mweusi, lakini kila siku uso unakuwa mweupe tu, halafu mwili mwingine mweusi. Mwanaume hata agundui kwa sababu hawaambatani. Mwanaume haambatani na mkewe kiasi kwamba hajui kwamba mkewe hana mafuta ya kupaka. Yale yaliyobaki kwenye kupikia eti ndio anapaka. Ngozi ngumu na ni mwanamke. Na mumewe yupo tu. Ila sasa mwanaume wa namna hii akipita mke wa mtu mrembo, wa kwako ni mrembo kuliko huyo, ni mwenzako anamtunza. Kitunze kidumu. Tunza mke wako. Sisi wanawake wala hatuhitaji mengi. Tunahitaji unajua wewe naendelea na kupenda kila siku. Ukisikia hilo neno, wow. Hakuna neno mwanamke anapenda kama kusikia na kupenda. Wanawake, yaani nikisikia kwa urio na kupenda, hata nisipokula nasikia nimeshiba. Mwambie mke wako, Kuna mwanaume yuko hapa wana miaka 20 ya ndoa, tangu alisema aliapa pale, hasemi tena, hajawahi sema tena. Na mwanamke anakuwa anahitaji hilo neno. Na tumesoma jana fungu la Mithali, ngoja nisome tena, labda leo kuna mtu hayupo, hakuwepo jana. Sikiliza hili fungu linavyosema. Linasema hivi, Mithali 27 na fungu la 5. Lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika. Wanaume, msisitiri upendo. Muoneshe mke wako. Magomvi mengi yanayotokea ni kwa sababu hiyo, hakuna kitu kingine. Watu ni Wakristo, lakini mnawaziana ujinga. Ukiacha simu, mke wako anaichukua, anaanza kutafuta uliongea na nani, umetuma message kwa nani. Mwanamke anayefanya hivyo ni kwamba anaona upendo umepungua. Sasa lile punguzo nani amelipunguza? Ndio maana anatafuta kwenye simu yako. Nitafute simu ya mume wangu ya nini wakati najua napendwa? Upendo ni ulinzi kwa mke. Hakuna mwanaume atamwambia chochote akijua mume wake anampenda. Ni ulinzi madhubuti mume apaswa kuutumia kwa mke wake. Mpende, acha kumsukuma sukuma. Tatizo ni hili, mtu ameona baba yake na mama yake walivyoishi, na yeye ndivyo anaishi na mkewe. Kumbe kielelezo chetu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu anavyoishi na mke wake kanisa. Anampenda, analitunza, analilisha, analivisha. Wanaume wengi wameacha wajibu wao. Sasa hivi kuna roho imeingia ya wanawake kujishughulisha sana. Wanawake wengi wanajishughulisha. Kama matokeo ya kujishughulisha, malezi yameachwa. Na ndio maana sasa watoto wengi malezi yamewekwa pembeni. Watoto wengi hawana maadili. Kwa sababu mama alipaswa akae aangalie watoto, lakini na yeye ameingia kwenye kutafuta. Usisahau ya kwamba kutafuta si vibaya. Kusaidia mume wako katika uchumi si vibaya, lakini ni vibaya unapoacha jukumu kubwa la malezi. Unaweza ukatafuta pesa wakati wowote, lakini ukishaharibu malezi ya watoto itakugharimu sana kuja kutengeneza. Na hivyo baba, msaidie mke wako. Akina baba wengi ameacha jukumu kubwa la matunzo ya familia mabegani mwa mke wake. Mama ndiye ananunua chakula kwa pesa zake, ndiye ananunua mavazi yake na ya watoto. Kama ni nyumba ndiye analipa na kodi ya nyumba, ndiye anahangaika na shule ya watoto, na baba yupo tu na suruali yake. Yeye amebakisha jukumu moja tu la kutengeneza watoto. Baba wa namna hii anakosa heshima kutoka kwa familia. Miongoni mwa mambo yanayofanya wanaume wafe mapema ni hilo. Wakati mama anaweka akiba kwa watoto, baba haweki. Jioni nitajitahidi niwe na hili somo kabla sijaondoka, ili ukifanya hivyo baba ujue akiba unayojiwekea. Na wewe kijana ambaye hujaoa ujue ukioa unatakiwa kuishije. Unatakiwa kupenda mke wako, muhudumie. Baba ni provider kama alivyo Bwana Yesu. Si kwamba mke anataka asitii mume wake. Inatokea tu yenyewe. Kama kila kitu anajinunulia yeye kwa pesa zake, unakuta baba ile heshima na ule utii wa mke unashuka wenyewe, mwisho wake unapotea. Kwani amebakisha nini sasa? Ni lazima baba uwe juu katika kila jambo. Saidiana na mke wako. Ninyi ni mwili mmoja, msaidiane. Baba akipata 10, mama 5, inakuwa 15, mnaiweka pamoja na mnajua mfanye nayo nini. Lakini si kwamba baba ya kwake inakoenda haijulikani, lakini mama tu ndio anashughulika. Akina baba wengine, mama analima shamba, baba hakanyagi shambani. Anahangaika mpaka wakati wa kuvuna. Baba bila aibu anaenda anavuna, anauza, na mama haulizi. Baba wa namna hiyo sijui anawaza nini. Mama anajifugia kuku wake vizuri, baba wakiona wameshakomaa analeta anauza, analeta mteja anauza, na haulizwi. Akina mama wana mahitaji mengi. Jana nilisoma ile quotation ya Mama White.
Mwanamke ana mahitaji mengi sana. Kama wakina baba wangemfanyia vile ambavyo Mungu anataka mke wake, wamama hawa wangekuwa wenye furaha, na ile shida mnayoipata majumbani msingepata. Mama ambaye anachotaka anakipata kulingana na hali yake, wala sio msumbufu. Lakini mama ukiona unamuuliza swali anajibu mkato mkato, unakuta ndio maana anaandika kwenye ile quotation ya kwamba ungempunguzia mzigo mzito unaomuelemea. Si bure mke wako anakujibu kifupi kifupi tu. Mama fulani, tai yangu iko wapi? Unapowekaga vile viatu vyangu vyeusi vile, kwani tunavaga wote? Umesemaje? Nimesema angalia pale pale. Ana vitu tele mawazoni, mzigo unamuelemea, kwa sababu mtoto akisema njia inauma, huwa anaenda kwa baba, anaenda kwa mama. Mama amehangaika akaacha jukumu la malezi, halafu baba huyu anasubiri watoto wawe vijana waharibike, aanze kumgombeza mkewe. Mara nyingi lawama yote ya malezi inaenda kwa nani? Inaenda kwa mama. Watu wa Mungu, wanaume, si mama. Hata kama mke wako anafanya shughuli ya kiuchumi, lakini ni wajibu wako kumtunza. Na mwanaume anayefanya namna hiyo hataomba aheshimiwe, hata sema maneno haya kama wanaume wengi wanayosema, hujui kwamba mimi ni mwanaume, hujui kwamba mimi ni kichwa humu ndani. Ukiona unatamka hayo maneno umepungua. Mwanaume anayefanya wajibu wake hasemi hilo neno, maana yenyewe tu inajulikana kwamba yeye ni nani. Mume wangu mimi hawezi kusema hayo maneno kwa sababu yeye ni kichwa tu, kwa sababu ananimiliki katika kila hali, na kwa kuwa ananimiliki katika kila hali, sina namna ila yeye kuwa kichwa, hivyo tu. Sasa baada ya kusema hayo, kulingana na muda wangu, naomba niseme tena kitu kingine. Naamini kwamba hicho nilichosema wanaume kimewaingia. Niende niseme kitu kingine kwa sababu ya muda. Huu muda sio rafiki. Kuna kitu nataka niwakumbushe ili kitusaidie. Tunasoma katika Kutoka 20 na fungu lile la 12. Hapo kuna kitu ndicho nataka tujifunze, tukumbushane. Tunasoma ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Hilo fungu tunalifahamu, sawa eh? Lakini katika Kumbukumbu la Torati 27 na fungu la 16 anasema na alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake. Haya, ninakimbia alafu niseme kile ninachotaka. Tunasoma Walawi 19 fungu la 3, kila mtu na amche baba yake na mama yake. Katika Kumbukumbu la Torati 5 na fungu lile la 16 ambapo ni zile amri zimerudiwa tena hapa, zile zinazopatikana Kutoka zimerudiwa tena katika Kumbukumbu la Torati. Naomba nisome hili fungu, kuna ninachotaka hapa. Fungu la 16, Kumbukumbu la Torati 5:16 anasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi. Sikia, nawe upate kufanikiwa katika nchi. Mmesikia hilo neno? Nawe upate kufanya nini? Haya, tuendelee. Waefeso 6 fungu la 4 anasema waleeni watoto kwa adabu na maonyo. Waleeni watoto katika adabu na maonyo ya Bwana. Mithali 22 na fungu la 6 tulilozoea sana, mlee mtoto katika njia impasayo. Sasa basi, neno la Mungu linataka kulea watoto katika njia inayompasa, yaani kuwalea kwa kicho cha Mungu. Hiyo njia ni ipi? Hiyo njia tulijifunza ni ile inayopatikana katika Kumbukumbu la Torati 6:4 mpaka fungu la 7. Kumpenda Mungu kwa moyo, kwa roho na kwa nguvu. Njia ambayo tunaambiwa hapa tulee watoto ni ile njia ya kumpenda Mungu.
Wafundishe watoto wako kumpenda Mungu kupitia wewe. Anasema na kumpenda Mungu kukae moyoni mwa mzazi. Kutakapokaa moyoni mwangu ndipo itakuwa rahisi kufundisha watoto, maana nitaishi yale maisha, ndicho anachotaka. Sasa utakapokuwa unaishi yale maisha, watoto wako wataona yale maisha. Lesoni yetu hii tunayoendelea nayo, kama mnakumbuka, amerudia sana kwamba na watoto wao na wana wao. Sawa eh? Mungu anaponibariki mimi na kunifanya kuwa mtakatifu, anasema na watoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapojiachilia mikononi mwa Mungu, Mungu anamuahidi maneno haya katika Isaya 54 na fungu la 13. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mungu anaahidi hivyo. Sasa haya mafungu hapa yana kitu ambacho nataka tujadili. Katika mafungu tuliyosoma tumeona kuwa baraka na mafanikio katika dunia na uzima wa milele hutegemea maisha tunayoishi hapa duniani. Heshima na adabu kwa wazazi haiwezekani kama hatuna heshima na adabu kwa Mungu wetu. Mungu anasema na alaaniwe anayemdharau baba yake na mama yake. Lakini swali, watoto wangapi, vijana wangapi wanadharau wazazi wao? Halo? Vijana wangapi na wanasali wanadharau wazazi wao? Umesikia haya mafungu? Amesemaje? Na alaaniwe. Mtoto anayelaaniwa, kijana anayelaaniwa atafanikiwa vipi? Kumbe si bure matoto yamemaliza vyuo vikuu, lakini yapo tu. Kijana unayenisikia, mzazi unayenisikia, msaidie mtoto wako kuepukana na hii laana kwa kumlea kwa kicho. Mlee kwa maonyo, maana anapomdharau baba yake na mama yake analaaniwa, na anapolaaniwa amesema anafunga baraka. Baba yangu ni nani? Hiyo nilijifunza kule kwa Wakatoliki. Hivi baba yangu na mama yangu ni nani? Ehe. Baba yangu na mama yangu ni nani? Ni kila anayenizidi umri, si ndio? Kila anayefanana na baba yangu na mama yangu, huyo ni nani? Huyo ni mama yangu. Binti, unapodharau mama wa watu, hujui unachofanya. Unapowadharau wa baba wa watu na kuwavalia vinguo vya ajabu ajabu hao wa baba, unajilaani na alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake. Tena anasema na watu wote waseme amina. Umesikia hilo neno? Sio neno rahisi. Ninyi wenye watoto wadogo, tengeneza watoto wako kupitia tabia yako. Tunajifunza ya kwamba kila siku tangu siku ya kwanza mtoto amezaliwa, tunaweka tofali la ujenzi wa tabia. Kila siku unaweka, unavyozungumza naye, unavyomlisha, unavyomvisha, kila unachofanya ni tofali la ujenzi wa tabia. Liwe baya au zuri, ni tofali. Na sasa kanuni ya ujenzi huwa naona mafundi wanavipanga vidogo vidogo. Kazi yake ni kukata matofali yale yaliyokaa hivi, si ndio eh? Ili yarudi sawa. Hiyo ndio kazi ya mzazi. Bahati mbaya sana wazazi wa leo ni wapekee sana, hawapendi watoto wao walie. Mtoto anaweza akafanya kituko na mzazi anambembeleza. Yaani wanaheshimu na kuwatii watoto. Ni ajabu sana. Yaani mtoto nimemzaa mimi, alafu mimi ndio namtii yeye. Wazazi wengi wa sasa ni wa ajabu sana. Tengeneza mtoto wako. Mtoto ni kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Unafinyanga nini? Kubali kushirikiana na mfinyanzi mkuu Mungu ili akufinyangie mtoto wako. Wewe huwezi, hakuna anayeweza malezi humu duniani, hayupo, hajawahi tokea. Lakini Mungu anataka ushirikiane naye, maana amesema atawafundisha watoto wako, tena sio wawili kati ya wanne, amesema na watoto wako wote wote atawafundisha. Sasa basi, wazazi kuwaacha watoto bila maonyo ni kuwaacha walaaniwe. Yaani mtoto ambaye hana maonyo, ina maana mzazi umemuacha ili huyu mtoto alaaniwe. Mama, baba, unapoacha kuonya huyu binti, kumtengeneza ili afae, unamlaani. Sikieni mabinti, Huyu mke mwema utakapoolewa, la. Unakuwa mke mwema tu hata ukiwa binti. Kuna kitu nimenoti kikaniumiza. Nikiseme. Yaani mzazi anatoka mbali kule na amebeba kitu, na mabinti wapo wanakodoa macho wanamuangalia. Sijui hawa mabinti wamefunzwaje. Binti ambaye hawezi kupokea mama yake mzigo anaweza kupokea mumewe? Halo, na wauliza, hawezi kumpokea mama yake mimi, anaweza kupokea mumewe? Hawezi. Unamuona mzazi yule kule na unamwacha mpaka anafika. Ha? Hiyo nayo ni ajabu, ila nimeiona huku. Sasa ndio unakumbana na mwanamke wa namna unaenda kumuoa sasa. Anaangalia mume wake kule mbali anakuja mpaka amefika, mpaka anaingia ndani na mzigo. Hiyo si tabia njema. Na hiyo tabia inafundishwa nyumbani. Halo? Hiyo tabia inafundishwa wapi? Nyumbani, kwamba ukiniona nakuja kanipokee mzigo, ukiona baba anakuja kapokee. Na hiyo inafundishwa tangu watoto wakiwa wadogo. Mama akiona baba anarudi, anaenda mwenyewe, anakimbia kwenda kumpokea. Hata kama amebeba gazeti, hata kama amebeba mkono wake, aende akapokee ule mkono, afanye nini? Na unajua wamama wengi ni hamjui siri. Ukienda kuwa unazoea kumpokea mumeo, unapokea mkono wake, atajifunza, atakuwa anabeba kitu sasa cha kupokelewa. Sasa wewe hata akibeba mzigo umpokei, mwisho wake anaacha. Nenda kampokee mkono, shika mkono wake, mwambie pole kwa kazi, karibu nyumbani. Kama ana akili zenye akili, ataanza kubeba kitu ili apokelewe. Fundisha watoto wako hizo tabia, kwa sababu ni tabia ya aibu. Ni tabia ya aibu. Niliwapa mfano hapa tukiwa watoto kwamba usipopokea mzigo mzee, mtu mzima anakuambia we mtoto njoo kwanza, anatua mzigo wake, anachukua fimbo anakuchapa. Sembuse sisi tulio wa Kristo, binti hauwi mwema baadaye, unakuwa mwema sasa. Huji kuwa mke mwema baadaye, la, unakuwa mke mwema tangu ukiwa binti. Namna unavyovaa, namna unavyozungumza, namna unavyojipamba, hiyo yote unaanza nayo tangu wapi? Ukiwa binti. Ndipo kijana mmoja mcha Mungu anaoneshwa wewe. Hata hivyo kuna kitu hatujui. Unafikiri wale wanawake ambao wanasumbua waume zao ndio wameanza kusumbua siku hizo? Walikuwa hivyo hivyo, ila wanasema mapenzi ni kipofu. Mimi huwa nikiongea na watu nawaambia huyu alikuwa hivyo hivyo, isipokuwa ulikuwa umepofuka tu na upendo. Sasa upendo kwa kuwa umepungua, maana andiko linasema upendano husitiri wingi wa dhambi. Mnapopendana maovu ya mwenzako unafanya nini? Unaweza kuyasitiri. Sasa ule upendo ukikaa pembeni, yale makosa yote yanaonekana. Ndicho kinachotendeka kwenye ndoa nyingi za watu. Kijana wa kiume huji kuwa baba mwema utakapooa, la, tangu ukiwa kijana. Ni namna gani unatumia muda wako? Mwanaume heshima yake ni shughuli zile anazozifanya kwa ajili ya familia yake. Ikiwa tangu asubuhi mpaka jioni unakula chakula na hujafanya kazi, na Biblia inasema kula usile, tayari wewe una tatizo. Na nizungumze na vijana ambao wamesoma, hawa wana shida zaidi. Wanaporudi vijijini kwao, haendi tena shamba, wakati hilo shamba ndilo lilimsomesha. Haendi tena shambani, yeye msomi, anajua kuvaa tai sasa. Kwa hiyo wazazi wake wanaenda shambani, lenyewe linabaki nyumbani. Basi baki nyumbani ufanye kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani zitakaa vile vile. Ana simu yake smartphone, kanunua alipopata bumu. Kwa hiyo ana kazi ya nini? Anachati. Vipi hujapata huko kibarua? Vipi hujapata huko kibarua? Hakuna mchongo huko. Mchongo mkubwa ni huu hapa, umeukataa, utapata mchongo gani wewe? Nina vijana ninaowafahamu waliojiingiza kwenye kilimo, wamefanikiwa sana. Kwa sababu wewe utalima kisomi. Shughuli za kufanya zipo tele. Na hizo fursa mtu anaoneshwa na Mungu anapojiachilia kwa Mungu. Unapofunga uhusiano wako na Mungu, unafungia fursa nyingi sana ili zisitokee. Sikia sasa. Kuna wazazi ambao wameshiriki maisha ya laana ya watoto wao.
Mtoto wako akikudharau baba au mama, inuka umlilie Mungu, maana anakuwa amejilaani. Na ni kweli watoto ambao wazazi wao wanawapenda na kuwabariki wanafanikiwa tu. Ngoja nisome fungu hili. Ninasoma Maombolezo 2 na fungu la 19. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako. Inuka wakati gani? Uinuke wakati gani? Kuna mzazi hapa akipanda analala mpaka kesho. Nimesoma Maombolezo 2 fungu la 19. Kuna mtu hapa analala usiku wote. Unajua, ukilala usiku wote umeacha familia yako bila ulinzi, na shetani anaweza kuishambulia vile anataka. Usalama wako ni kuwa muombaji. Nimesema sana haya maneno kwa sababu nafahamu nguvu ya maombi. Ulimwengu wa roho ambao hatuuoni una shida, na wengi wanasali lakini wanateswa na hizo nguvu za giza. Salama yako ni maombi. Inuka usiku. Mama asingelala, mama mwema angeamka. Na kinachotofautisha wanawake, kinachofanya tuwe tofauti kati ya mtu huyu na mtu huyu ni uhusiano wake mtu na Mungu, na namna anavyochota nguvu ya kimbingu, na namna ile funguo aliyoshika ya maombi anavyofungua hazina za mbinguni. Mama muombaji, familia yake inastawi. Sasa ninasoma fungu kwa ajili ya ninyi vijana mnaonisikiliza sasa. Maombolezo 3 na fungu la 27. Maombolezo 3:27 anasema maneno haya: ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Halo, ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati gani? Umesikia hilo fungu? Nimelielewa sana. Nikiwa binti, uhusiano wangu na Yesu, mapenzi yetu yalikuwa moto moto. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ni vyema mwanadamu aazimu kutembea na Yesu njia yote wakati wa ujana wake. Yesu ametuambia ya kwamba jitieni nira yangu, si amesema? Kumbe hiyo nira ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Kijana haendi kushoto wala kulia, bali yuko wapi? Anafuata vile Yesu anavyotaka, na hiyo ndio salama yako. Utashangaa mapinduzi yatakayokutokea maishani utakapokubali kuchukua nira wakati wa ujana. Nira haichukuliwi wakati wa uzee. Na ndio maana kuna wazee lakini wako ovyo ovyo, yaani ni mzee lakini ovyo ovyo, hana huyo misingi. Sasa wewe kijana, chukua nira wakati wa ujana wako. Azimu kutembea na Yesu njia yote. Unajua hapa kuna kitu hatuelewi. Yesu anajua kwamba we nguvu huna, anajua. Aliishi hapa kama mwanadamu, anafahamu. Aliumwa njaa, si ndio? Alisikia kukataliwa, vyote hivyo. Alisikia uhitaji, ndio maana Ibilisi alimpandisha na akamuonesha milki zote, sawa eh? Yesu anakufahamu, Yesu ananifahamu. Anachotaka, nenda umwambie, mimi nataka kuwa mshindi wa dhambi. Ukimwambia, yeye anakusaidia. Haingii mahali ambapo mtu hajamwambia. Salama yako ni kujiachilia mikononi mwake, utakuwa salama. Binti, salama yako ni kujiachilia mikononi mwa Yesu, mpaka wenzako wakushangae, huyu naye mshamba. Wasichana wengi na vijana wengi wanakwepa hayo maneno. Huyu naye mshamba, anajitia kiherehere, anajifanya mtakatifu. Hayo maneno acha waseme hivyo, we unajua unachofanya, kwa sababu uchaguzi wangu ni maisha yangu. Umechagua kuishi namna gani? Hivyo ulivyochagua ndivyo utaishi. Umechagua maisha gani? Vile unavyochagua ndivyo hivyo utaishi. Hapa akilini kwako unawaza nini? Vile unavyowaza Hautavuka huo mpaka. Hiyo ndio siri. Na kila mtu anaishi vile anavyowaza. Ni ajabu sana. Vile unavyowaza vile unawaza maisha fulani hivi ya chini umepatia. Baba yako ndiye mwenye vitu vyote. Zaburi 24. Baba yako ana vitu vyote, anasema omba. Sasa kinachotusumbua ni hiki. Ngoja nione kama nitapapata. Bwana anasema, angalieni maua ya kondeni, angalieni ndege, hawalimi, sawa eh? Na maua wala hayafanyi nini? Wala hayafanyi nini? Wala hayasokoti, sawa eh? Sawa sawa. Aha, sasa sikia. Kinachotusumbua ni hiki. Ukielewa, ukichukua, uishi kwa furaha. Sikia. Mathayo 6:26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Sikilizeni sasa. Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Fungu la 33 ndilo nataka sasa. Bali utafuteni kwa ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yaani sio hata mtapewa. Si kupewa tu. Mtafanya nini? Bali kwanza. Sasa wanadamu wengi hata wale wanaompenda Yesu wanachofanya, wanatafuta hayo mengine kwanza, alafu ndio baadaye ufalme. Halo, siri ni moja, tafuta ufalme wa Mungu na hayo yote atakuzidishia mwenyewe, kwa sababu yeye anajua kwamba tunayahitaji. Watu wengi wanaishi maisha wanayoishi kwa sababu wanatafuta hayo mengine, na kwa kutafuta hayo mengine wametanguliza 0 0 0, moja inakuja baadaye, hakuna kitu, ni sifuri, si ndio? Siri ni kuweka namba moja alafu sifuri zifuate, kuweka namba moja alafu mengine yafuate. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, umri wako unaona umeenda, hujachelewa bado. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Utafute ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unajua anaposema hayo yote mtazidishiwa ni mengi mno. Kukutengenezea watoto, elimu ya watoto, ajira za watoto, mambo ya kiuchumi, vyote atafanya nini? Mtazidishiwa. Maisha matakatifu yote atafanya nini? Atazidisha. Sasa basi, kwa kuwa muda wetu ni mfupi, ninaomba nikaribishe kama kuna mtu anakereketwa na swali. Haya, haraka twende. Mwenye swali. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kutupatia vipindi hivi. Maneno haya yakawe mbegu njema itakayokuwa na kuzaa matunda ya wokovu katika mioyo yetu. Bariki vijana wetu wa kiume na wa kike, tubariki pia wazazi. Tunaendelea kujiachilia mikononi mwako. Endelea kubariki mikutano hii katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina.